Nakupa dawa nyingine, hakikisha anaitumia ukiwa unaona, ili kosa lililotokea lisije likajirudia.
Basi sawa, nitajitahidi kumforce aweze kuitumia dawa.
Na kutegemea na sitegemei kufeli.
Shikamoo kaka.
Marahaba.
Vipi? Mbona umekaa huku peke yako?
Unaweza kuniambia ni nini shida yako? Maana kukaa hapa nimetulia. Lengo langu tu nipate hewa safi na salama. Ulitaka nikae na nani?
Hivi kaka, ile zawadi nilokupatia uliitumia kweli?
Zawadi sikuweza kuitumia kwa sababu mke wangu aliitaka. Ina maana nilikula moja na yeye kala moja.
Kaka, ile zawadi nilikupatia wewe na uliniahidi hutomwambia mtu yoyote. Sasa imekuwaje umempatia mke wako? Huoni kama umenikosea?
Mimi na mke wangu ni mwili mmoja. Ina maana ni mbavu yangu ya kushoto. Sikuona haya kusema kwamba tusishiriki kilichoiva, kwamba nimempa kama zawadi kama ulivyonizawadia, na mwenyewe nimemzawadia mke wangu. Kwani kuna ubaya gani yeye akila na mimi nikala?
Kaka, ubaya upo kwa sababu uliniahidi wewe peke yako. Ulitakiwa kuyatumia wewe mwenyewe. Hukupaswa kumpa mtu yoyote.
Tunda lako nimelichukua na nimelitumia kama ulivyokuwa unahitaji, lakini hata mke wangu amelifurahia, ndio maana akalichukua. Labda ungeniambia ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa, kwa sababu uliniahidi hutanifuatilia tena. Sasa nashangaa unakuja tena.
Tuachane na yote. Mimi nahitaji niondoke. Ila nahitaji kupatia zawadi ambayo itakuwa nzuri kwako.
Oh, zawadi tena?
Ndiyo kaka, na zawadi mpya.
Mke wangu ana wivu. Alikuta tumekaa pamoja kama hivi, anaweza akuchukulia kama unamuibia. Naomba ujitenge na mimi, ukae mbali na mimi kwa sababu ya mtu unayeishi naye.
Lakini kaka, hii ni zawadi nzuri.
Kama hutaweza kuondoka, basi mimi nitakuacha hapa ili nisije nikashindwa kulala nyumbani, maana mke wangu anaweza akanizuru au akanichapa vile atakavyokuwa amenikuta mimi na wewe hapa tumekaa.
Mke wako si anakupenda? Na zawadi nahitaji nikupatie. Kama mke wako atakuwa na hasira na wewe au ugomvi wowote, utamfunga machoni.
Nikamfunge mke wangu machoni? Ina maana nataka mke wangu awe kipofu au?
Baada ya kufumbua macho yake, atakupenda zaidi ya hapo anapokupenda. Na mabaya yote atasahau juu yako.
Ina maana hata zile wivu zake ambazo ni za mapenzi za kuanza kuhisi kama natoka na watu wengine zitaisha kabisa.
Ndiyo kaka.
Inaonekana huo ni mchezo mpya eh? Maana sijai kumfunga kweli.
Zawadi hii hapa. Hii ndo zawadi. Utaenda kumfunga machoni. Baada ya kufumbua macho yake, utayapata matokeo.
Basi sawa, nimekipenda. Ninashukuru pia. Ngoja nikamfunge sasa hivi kwa maana alikuwa hatujalala vizuri. Tumelala mzungu wa nne. Yaani kaangalia huku mimi nikaangalia kule. Kwa hiyo ngoja nikamfunge ili tuangalie sehemu moja.
Wapi upendo? Sina sirafu, nipo lindoni. Nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh.
Sweetheart, samahani kama nitakuwa nakukwaza.
Kidogo nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Kapipi, hebu acha kujingatangata. Ongea shida yako.
Mimi na wewe tumetoka mbali, na isitoshe ili jambo la mimi na wewe kugombana kila siku sio zuri. Nilikuwa naomba tulimalize hili. Nilivyokuwa nimelala mzungu wa nne, sikuona umuhimu wa wewe kuwa na mimi katika maisha ya ndoa. Nikaona mara kumi niweze kukusamehe. Kuhusu msamaha wako, nimekubali, nimekusamehe.
Kweli umenisamehe?
Ndio.
Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini. Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama.
Asante kwa kunisamehe Kapipi.
Asiyekosea ni Mungu peke yake. Sisi binadamu tumeomba kukosewa, lakini natamani tuanze upya, na maana unione kama mwanzo ulivyokuwa unaniona. Nina zawadi yako.
Zawadi?
Ndio.
Zawadi gani tena?
Ni zawadi ya mapenzi, kwa sababu mimi na wewe nataka tuanze upya. Pale mbele unaona nini?
Naona miti.
Unaona miti ikiwa nafanya nini?
Haifanyi kitu.
Nikiangalia naona majani yanacheza. Ina maana ni jinsi gani yalivyokubali upendo wetu. Naomba tuwe kama majani, tucheze kila muda. Na maana uwe binamu yangu, niwe binamu yako, uwe mtu wangu nawe mtu wangu.
Basi sawa.
Fumba macho.
Nifumbe tena macho?
Ndio. Kwani kuna ubaya?
Hamna.
Fumba basi nione. Embo, kumbuka, kati ya mimi na wewe ni nani anayempenda mwingine zaidi?
Mimi. Kapipi, hii ni michezo gani? Mbona umenifunga kwa muda mrefu?
Hii ni michezo ya mapenzi. Tumefanya mapenzi kwa muda mrefu, lakini ukurasa wa mapenzi bado sijamaliza. Ndio kwanza nimeanza.
Sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana.
Ndio mimi Kapipi au Priva Dola. Kwa nini umenifanyia haya yote?
Ndio nini hiki?
Ni kitu gani kigeni ambacho sichokifahamu katika hili na hapa pia?
Ni kama najihukumu, kila nikiwaza mimi naona machungu, mikurificha ili fungu, ni wapi pa kuficha moyo wangu, na mimi nipate riziki yangu.
Lakini baby, na majaribu kukuuliza, ina maana kweli ulikuwa umeniacha?
Sasa
Mbona umeniacha wakati mimi bado nakupenda?
ungekuwa unanipenda si ungenisikiliza kutoka mwanzo.
Lakini mpenzi, mimi naamini matendo ya nje sio upendo wa kitandani wala ndani ya chumba au ndani ya ndoa yetu.
Ukuniambia kuja usiku umelewa ni jambo la kawaida. Kuja umechelewa ni jambo la kawaida, ningeendelea kuvumilia. Sasa hivi ungeshaanza kuokota makopo wewe.
Lakini hebu jiulize, sijaweza kumtafuta mwanamke mwingine. Nyumba ishakuwa na malaika wake, nyumba ishakuwa na mtume wake, nyumba ishakuwa na nuru na taa ambaye ni Husna. Mimi naona kama mlango wa mchokozi umefungwa.
Na kweli haya, mbona wanaume hamchelewi?
Kwa mapenzi unayonipatia kama haya hivi, sidhani kama naweza kuruhusu mchokozi aingie tena ndani ya nyumba.
Akiingia mimi natoka, unanijua. Yaani nikisikia sijui taarifa taarifa, sio umbea umbea huyo kwetu.
Na unazidi kunaniumizaga saa nyingine roho tu, hata ufikiriage unaondoka tu kama yani kama umechanjiwa chale ya kuondoka. Hamna, usiondoke, sirudi tena kulia. Siku
Fupu napendeza mama, rangi yako inavutia kimwana, mithili ya malaika mama. Kila siku mina kesha na sala.
ya upendo jamani, angalia, angalia, angalia machozi haya jamani, haki ya Mungu.
Basi
Najaribu kujiuliza hivi rangi ya kwako, maana hata malaika mbinguni hawana ujue.
ushafika mbinguni wewe.
Kule mbinguni sina shangazi yangu kule.
Shangazi imeenda lini tena? Uchelewi kunifurahisha.
Sasa ndio maana nakwambia nje na mapenzi, hata usipofanya mapenzi tu, hata uwepo, yes, una enjoy tu kama hivi, hata nikilala bila kufanya jambo lolote naburudika au nilale.
Uwepo tu wangu pembeni. Yeah. Inatosha. Tulale bwana. Siku mwema.
Wewe kuweza?
Mimi naweza.
Mimi siwezi.
Ah, bye.
Umenitunza katika gereza la mapenzi nisilojua mlango ni upi wa kutokea na mlango upi wa kuingilia. Lakini Dola, hivi ni kosa gani nililokosea? Ni kitu gani nilichokunyima mpaka unaniweka katika maisha ya uchokola, maisha ya umaskini, maisha ya ufukara, maisha ya uyatima? Dola, uliniambia mama yangu kafa, baba yangu kafa, sina ndugu, amenikataa. Kwa kukamilisha mambo yako, si ndio maana yake? Dola, ni kosa gani nililokosea? Ni kitu gani unachokitaka kwangu mimi? Kama ni mapenzi nishakupatia, mbona umenifunga kwa muda mrefu? Unaamini hapa ni kwangu?
Ndio.
Hivi kati ya wewe na Merina, nani adui yangu?
Kapipi, naomba unisamehe kwa yote yaliyokutokea, ila mimi niko sina nia mbaya na wewe. Nilifanya haya yote kwa sababu nakupenda. Ningetumia njia ya kawaida usingenielewa. Kapipi, sijawahi kukuweka kwenye mateso hata siku hii moja. Nilikusogeza karibu yangu kwa sababu nilikuwa nakuhitaji.
Sadaka yangu kukusaidia wewe imenitenganisha na familia yangu, imenitenganisha na mama yangu, imenitenganisha na marafiki zangu. Nishafika kwangu, mlango ule pale, naomba utoke, na nishapona.
Kapipi, umepona, ila mimi moyo wangu bado hujapona. Nakupenda, siwezi kuondoka. Kapipi, naamini sasa hivi katika kichwa chako unanichukulia mimi ni adui yako, ila mimi sio adui yako. Nimefanya haya yote kwa sababu nakupenda, ila mimi sio adui yako.
Naomba unielewe.
Ni nani aliyekupa mamlaka ya kunishika?
Hakuna mtu.
Nimekwambiaje?
Umeniambia niondoke, lakini nitaondokaje wakati nakupenda?
Kama nimekwambia uondoke, umepata wapi ujasiri wa kunishika? No.
Kapipi, hebu sahau hayo yote yaliyokutokea.
Don't touch me, please. Listen, naomba uondoke.
Hebu jaribu kufungua moyo wako.
Uniachia au uniachie? Toka kwangu.
Kapipi, mimi sina pa kuelekea. Kwa hiyo naomba nilale kwako kwa siku mbili.
Upendo sina sirafu, nipo lindoni, nagopa unayofanya macho na fumba sijitamani. Oh, oh. Yeah. Umependa bonga za vipi uwa umelia jariani, kama sio mama ni wapi ungenipata jamani? Tatizo hali ndo maana wanishusha mi masikini, Mola Jalali ndo kapanga, huyo ndo mama wa mimi. Oh, oh. Lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana, lana ya mama, lana.